Mwenye yule mtoto please, anaweza kumuona kwenye runinga akitembea. Mwenyewe ako wapi? Unaitwa nani baba?
Naitwa Festo Mbilinyi toka.
Mtoto wako alikuwa na shida gani?
Mtoto wangu ana shida ya kutembea,
Kwa muda gani?
ana miaka 16 sasa.
Haya, mwanao ndio huyo anatembea.
Amina, amina.
Mapenzi yako Bwana Yesu, mapenzi yako Rabi. Mikono ya juu. Kama unafurahia nguvu za Mungu, salimia tu Bwana Yesu, salimia tu Bwana. Oh, takuabudu Bwana Yesu, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Bwana Yesu, mapenzi yako. Haleluya! Mpe Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Upendo Mohamed Malika. Ni mwenyeji wa hapa hapa Uyole. Nilipata ajali mwezi wa 8 tarehe 24. Ni mwezi huu wiki mbili zilizopita nimefanya tena operation ya mara ya pili. Nikaambiwa umeanza kuunga mfupa mdogo, mkubwa bado, kwa hiyo uwezo wa kutembea sina. Nilikuwa natembea na magongo. Jana nimefika hapa saa 10. Naingia ndani ya uwanja, niko ndani ya bodaboda, ikaingia baridi ndani ya mwili. Nikawa nasikia baridi, mwili hauna nguvu. Bado sijashuka kwenye bodaboda. Niliposhuka kwenye bodaboda jana hiyo, mwili ukawa hauna nguvu, nimekaa kwenye kiti. Baadaye kidogo nikaona mwili unarudi nguvu. Akaja mtumishi wa Mungu akaniambia simama, chukua hatua. Achia gongo, nikamwambia siwezi. Akasema imani yako ndo inakuponya, nikasema siwezi. Akanyang'anya gongo moja. Nikajaribu kutembea na gongo moja, nikaona mguu unakuwa mwepesi, nikamkabidhi na gongo la pili. Mpaka sasa ninatembea, nasema Mungu ni Ebeneza. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Asiyeamini naamini leo.
Haleluya!
Asiyeamini naamini leo.
Haleluya, hosana.
Nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, hosana.
Asante Yesu. Asante.
Haleluya, hosana.
Asante.
Haleluya.
Shukuru Mungu wa mahali hapa ameniponya.
Haleluya.
Ninatembea sasa ni mzima. Mguu wangu ndio hapa.
Mami tembea, ndio huyo, angalia.
Huu mguu wangu ninaweza kuukanyaga. Mguu wangu umepona sasa. Oh, asante.
E. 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 Vigelegele na makofi. Mkipata mahali pa kutupa hizo gongo, zitupeni tu. Yesu hakutuumbia magongo. Alitupa mifupa yetu. Na Yesu akiponya mwingine kule anachomoka kule mbio. Kumbuka, anasema mwingine alimwambia amuka, akasema siwezi. Na kuna watu wengi wako kule kwa hema, anasema siwezi. Yesu anasema amuka, siwezi, amuka. Walioamini Yesu Kristo anawaponya na wanarukaruka kama ndege. Karibu testimony mwingine.
Huyu pasta kwa miaka 28 hajawahi tembea tangia akiwa miaka 3.
Na nani amekuja naye?
Huyu babake.
Mpe baba aseme mwenyewe.
Mimi naitwa Mwara. Huyu mtoto wangu aliugua ghafla tu akaacha kutembea akiwa na miaka 3. Sasa mpaka sasa hivi kumefika ni miaka 28 ambayo hajiwezi kutembea.
Hii ndiyo anatembea ukiona.
Ninamuona. Mungu abarikiwe. Yeah. Nashukuru jamani Mungu, mnashukuru Mungu, Mungu anaweza.
20 na Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Salamu kwa Yesu. Mbea ukichoka na kumpungia Yesu mikono, malaika wataabudu katikati yetu.
Vigelegele na makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Nani ataamini ujumbe uliopewa mtu ambaye hafai? Yesu anaweza. Karibu testimony nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mgonjwa huyu hapa alikuwa alipata ajali ya gari na alikuwa hajatembea bila hizi kwa mwaka mmoja.
Kama anaweza zungumza aseme yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli na mimi nilipata ajali, namshukuru Mungu. Leo nimetembea.
Hujawahi tembea bila hizo chuma kwa mwaka mmoja?
Sijatembea.
Ndugu yangu, tembea na uishi. Kuna mtu anaweza kunyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo? Tanzania, vigelegele na makofi. Testimony nyingine. Testimony ziko huko nyingi sana. Huko katikati ya watu ziko nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Esau. Nimetokea Sumbawanga. Nina shida ya presha na sukari. Ilinipata mwaka jana nikaanguka chini. Baada ya kuanguka mwaka jana nimeenda hospitali mbali, nilipelekwa hospitali sina fahamu, kama vile nimekufa kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilikuwa natembea kutumia chuma hiki, lakini kwa neema yake sasa hivi natembea.
Ndugu yangu, tembea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wajua Mungu anatuonyesha nini? Ikiwa hawa ni watu walikuwa pale, uliwaona wakiwa wagonjwa, na nguvu za Mungu zinashuka ndani yao saa hii na wanapona, inamaanisha kazi ambayo Kristo anafanya ndani yako ni kubwa, utaiona tu. Hata kama ni ya uchumi utashuhudia tu, ya ndoa utashuhudia tu. Hizi ni ishara ya kwamba hata na nyinyi kuna kazi kubwa Kristo anafanya ndani yenu. Testimony nyingine.
Pastor Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama kwa miaka 10 alikuwa amepooza, lakini anamshukuru Mungu, alikuwa anatumia hii, kwa sasa atumii, anaweza tembea.
Mama, uko wapi?
Mimi hapa.
Ulikuwa unatumia hiyo chuma? Unaweza tembea sasa hivi bila hiyo chuma?
Naweza kutembea tu hivi.
Tembea mimi nione nifurahi. Miaka mingapi? 10. 10. Tembea na uishi kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu wangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh. Ni wewe Bwana, eh. Ni wewe Yesu, eh. Ni wewe Bwana, oh. Wewe Yesu wangu. Ni wewe Bwana, eh. Ni wewe Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Nahitaji testimonies tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Faida Sanga, natokea Sumbawanga. Nilikuwa na sukari ndani ya miaka 3. Nikatembea hospitali mbalimbali, wakaniambia tatizo nimepigwa shoti la sukari kwenye macho na presha. Lakini nilipofika hapa naona mwanga na watu, hata aliyenileta hapa namuona huyo hapa.
Kwani ulikuwa huoni?
Ndio, na nywele nilinyolewa.
Nani alimleta?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kweli nimemleta mimi kutoka Sumbawanga, Mimi ndio pastor niliyokuambia ni kati ya watu ambao nilikuwa na miaka 60 nikiwa Mavueni 61. Sasa hivi ndio naanza kujua Mungu kuanzia saa hizi na miaka 2. Lakini sasa nimeanza kukomboa. Huyu hapa nilikwenda kumchukua Msumbawanga, alikuwa amenyolewa nywele, hajui aliyemnyoa, lakini sasa hivi anaweza kuongea na kutembea na kuona. Sasa hivi alikuwa haoni.
Alikuwa haoni.
Alikuwa haoni.
Alinyolewa na hajui nani alimnyoa.
Na hajui nani aliyemnyoa. Na nimemvalisha above on hili ili azuie nywele zake. Hizi hapa nywele si ametengeneza kama kipara chako pastor, lakini
Hebu mpe microphone. Dadangu, ulikuwa uoni?
Ndiyo.
Sasa unaona?
Naona mwanga mkubwa tofauti na mara ya kwanza.
Na unaweza kuona mtu hapo?
Ndiyo.
Kama unaona mtu mguze.
Huyu hapa
Amevaa nguo gani?
amevaa nguo nyeupe ina maandishi na kofia.
Ai.
Na huku ameshika maiki ananielekeza mdomoni.
Si mtampe Yesu makofi mazuri. Wachawi walimnyoa.
wamemnyoa watu wa Sumbawanga.
Wachawi wa Sumbawanga, njooni hapa kwenye mkutano kabla mkutano haujaisha.
Amina.
La sivyo nitawanyoa mimi siku ya Saturday. Mimi nitawanyoa wachawi siku ya Saturday. Ama ni waache wachawi na nywele? Mtampe Yesu makofi mazuri. Testimony nyingine.
Huyu ana ushuhuda pastor. Alienda hospitali wakakataa haezi fanyiwa operation sababu alikuwa na fracture ya shoulder. Lakini sasa alipokuja jana anaweza inua mkono wake kabisa, anaweza nyanyua kitu.
Ako wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Aaron Yona Mwakalinga, natokea Busokelo Itete Kibore. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Tangu nimeanza kuangalia TV ya Ezekiel, nimeuona muujiza mkubwa. Nilipoona matangazo ya kusema Ezekiel anaingia mahali hapa, nikasema e Mungu, ninaomba unitendee kutokana na mtumishi huyu na kwenda kuhudhuria huo mkutano. Basi nikasema Mungu nisaidie, nipe nauli. Jana juzi mtoto wangu alinitumia nauli. Aliponitumia nauli nikasema Mungu, cha kwanza nikifika kwenye mkutano, nikifika kwenye viwanja vile, nikauone muujiza wako. Muujiza nimeuona, mkono huu ambao mimi niliweza kuumia na kuvunjika, bega hili hapa katikati palitoboka. Lakini sasa hivi ninamshangaa Mungu, nilipoingia mahali hapa nilikuwa siwezi kuinua mkono, sasa hivi naweza.
E.
Sasa hivi naweza.
E.
Sasa hivi naweza. Kwa hiyo nimeuona muujiza mkubwa kutokana na Bwana alivyonitendea.
E. Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Naona muujiza mkubwa. Mungu ni mkuu, Mungu ni mweza. Ezekiel, Mungu akutumie na aendelee kukutumia na kuongezea uzima, uendelee kuikomboa dunia hii.
Hallelujah. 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 Oh. Hallelujah. Mpe Yesu makofi mazuri. Testimony ya mwisho.
Pasa, kwa miezi 9 alipata ajali, hakuwa anaweza kutembea, alikuwa anatumia hizi. Kwa sasa hivi anaweza tembea.
Ndugu yangu, tembea mwenyewe. Jamani Tanzania, Yesu Kristo anakupenda. Hebu naomba usimame kwa miguu yako alafu tuende kwa mikono tu. Hallelujah. Mpe Yesu vigelegele na makofi tafadhali. Testimony. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa miaka 7 mwanangu alikuwa azungumzi. Ghafla ulipokuwa unahubiri akapandisha na mikono juu. Alikuwa hawezi kupandisha. Na sasa nataka na yeye azungumze kama wengine.
Alikuwa hawezi inua mkono.
Alikuwa hanyanyui mikono juu.
Mtu ampe Yesu sadaka nzuri ya makofi.